Mgombea urais wa Azimio One Kenya Raila Odinga alifanya mikutano ya lala salama katika kaunti ya Kisii ambako aliwarai wakazi wa Nyanza kuandikisha idadi kubwa ya kura za Azimio. Odinga amesema kuna ishara za kutosha kuonyesha kwamba ataibuka mshindi katika uchaguzi wa wiki ijayo. Mwanahabari wetu Stephen Leto anatupasha mengi.
Kinara wa Azimio Raila Odinga aliwasili katika uwanja wa Gusii na kuungana na wafuasi wake waliomsubiri huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha. Odinga alitumia kampeni za leo kuwarai wafuasi wake katika eneo la Nyanza kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi.
Vijana na wakina mama, mimi nataka ikifika tarehe Jumatatu usiku, siku hiyo vijana kuna kulala, hakuna kufanya nini? Nataka vijana wanakesha nje. Kikipambauka namna hii, mnarauka, mnapeleka enda kule kwa kituo ya kupiga kura.
Tunaomba kura zenu kwa unyenyekevu na tunamwambia kura ni wewe unajipigia.
Odinga amewataka vijana kutoka eneo hili kushirikiana kuhakikisha kuwa wakazi wamefika debeni.
Tumekuja hapa kuzindua hapa chapter ya inaitwa Rauka Firimbi Movement.
Kura hata moja isibaki nyumbani, tumeelewana hapo? Tunataka baba ashinde na kishindo, ashinde Ruto. Mimi nimeona kwa mahesabu yangu tutaangusha Ruto na milioni kama 3 hivi.
Mimi nataka tutoke wote siku hiyo tupige kura. Wale wagonjwa, wale wamezeeka, wazee, madada.
Next week wanakupatia kura 100%.
Viongozi wa Gusii wakiahidi kutumia siku zilizosalia kuzoa kura zaidi za Odinga.
Baba, nataka nikuulize tafadhali, mimi ndio nitakuwa gavana wako hapa. Nitakuruhusu uchukue mtu mmoja umweke katika serikali kuu, na huyo ni Fred Matiang'i.
Kwanza mimi nataka kutoa shukrani kwa wazee wa Bagusi kwa hii heshima ambayo wamenifanya siku ya leo kwa kunitawaza kama mmoja wa wazee ya Bagusi.
Kutoka kaunti ya Kisii, kikosi cha Azimio hapo kesho kitaelekea katika maeneo ya magharibi, Odinga akitarajiwa kufanya mkutano wake wa mwisho wa magharibi katika uwanja wa Bukhungu. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Kisii County.
Naam, asante Leto kwa taarifa hiyo.